And of course ebana, jana ilikuwa ni siku ya Simba Day, nikimaanisha siku ya wananchi, siku ya wana Simba, ambapo tamasha lilifanyika Benjamin Mkapa. Watu walijaa sana, mambo yalikuwa ni mengi ambayo yaliweza kufanyika katika uwanja ule. Sasa moja ya story ambayo imekuwa headline sana ni story ya performance ya msanii Mbosso Khan kwenye hilo tamasha. Wengi wamedai kwamba Mbosso alifanya show moja kubwa, show nzuri na show ambayo ilikuwa na interest sana kwa watu ambao walikuwa wanaweza kuitazama, kutokana na ubunifu ambao aliufanya kuanzia nje mpaka ndani kwenye show nzima, na utofauti mkubwa umekuwa ni namna ambavyo aliweza kufanya show yake. Imekuwa tofauti na wasanii wengine ambavyo wamekuwa wakifanya show zao. Nini ambacho Mbosso aliweza kukiwini ni kufanya show bila kufanya vitu ambavyo vilikuwa vikiwatesa au kuwakandamiza ambao wamekuwa wakitazama show yake. Jana ilikuwa ni hot day ambapo Simba alikuwa akitambulisha wachezaji wake, lakini pia akijiandaa kwa msimu ujao, ikiwa ni kuweza kuweka wazi kikosi chake kipya ambacho jana kilicheza na Gor Mahia na kuweza kuondoka na ushindi wa goli 1. So Mbosso ametoa somo kubwa sana kwa wasanii wa Bongo, na siku ya Yanga Day basi Zuchu anatarajiwa kuweza kufanya performance kubwa zaidi. Je, watu wanawaza, je, ataweza kufunika hiyo show ambayo Mbosso ameweza kuifanya jana? Lakini kwa nini ambapo Mbosso ameweza kupewa shout nyingi sana kwenye hii show na wasanii wakubwa tuliweza kuona Alikiba ameweza kuonekana katika show ile pale. Endelea kuwa hapa na hii ni Chris Media.